Kuna homoni nyingine ambayo pia inazalishwa na hizo tezi ya ovary na korodani ambayo ni homoni inaitwa oxytocin hormone. Oxytocin hormone kwa lugha nyepesi huwa tunaita ni love hormone, love hormone, love hormone. Ndio homoni ambayo inahusika katika kukuwa na social bond, social bond ama inatengeneza bondi nzuri ya watu wapendanao. Kama ni kijana ambaye amejihusisha sana na masuala ya ngono tangia utoto wake, amejihusisha na ngono, uwezekano wa kuweza kutengeneza bondi nzuri na mwenzi wake katika siku za mbele unakuwa ni mdogo, kwa sababu hii oxytocin hormone level yake inakuwa iko chini, kwa sababu hii ndio hormone inayozalishwa kwa ajili ya kutengeneza social bond ama connection, lakini pia huwa inachangia, inasaidia katika kumanage stress. Kwa hiyo unaweza ukagundua ya kwamba mwili wa binadamu, kwa nini tunajifunza mambo haya? Tunajifunza mambo haya ili uweze kuelewa kwamba sexual energy yako wewe haikuwekwa kwa ajili ya kufanya zinaa na uasherati, ila iliwekwa kwa ajili ya kukuimarisha wewe katika maisha yako kwa ujumla, katika mahusiano ya kijamii, katika mahusiano na mpenzi wako, katika maisha yako ya afya ya kiakili, katika maisha yako ya afya ya kiroho. Hauwezi ukafanikiwa kwenye mambo ya kiroho, hauwezi ukawa ni mtu ambaye akili yako iko timamu, iko balanced, kama ukiwa una misconduct ya sexual energy. Hilo ndo dhumuni kuu la Mungu kukuambia ya kwamba ujiepushe na zinaa na uasherati.